Kaka yangu Mojay na dada yangu Gigi, kwanza hongereni kwa kujua madhara ya sauti yenu kwenye kesho ya mtoto. Internet never forget. Iliwe kusemwa tuwe makini na aina ya kumbukumbu tunayotaka utandawazi ututunzie. Nafahamu kwenye sauti za wengi wanaohukumu wasichokijua, mpo nyinyi mlioamua kumaliza kwa busara vile mnavyovijua. Na hiyo ndiyo maana ya wazazi nje ya kukosekana kwa ada na uhuru wa kumuona mtoto. Si lazima itajwe police station ili tuone utu uzima uliopo ndani yenu. Sio mpaka vitaje vifungu vya sheria ndipo tuwaone jinsi mnavyoweza kubehave mbele ya kamera. Malezi hayahitaji kiki wala trending ili yabaki kwenye mstari wake daima. Mlichotuonyesha hakipaswi kujirudia mnachokiishi sasa. Tungependa kitokee machoni na moyoni mwenu kila siku. Najua hata nyinyi hampendi mtoto wenu asemwe kuwa katoka kwa wazazi wanaoishi kiujanja ujanja hapa mjini. Akikuwa asije kuwa muhanga wa watakaomkumbusha kuwa huko nyuma wazazi wake walikuwa ni story iliyochekesha wengi Insta. Kama hili limeisha, isibaki kwenye posti za shukurani tu, bali hongereni kwa kuelewana. Ije kivitendo kuwa ninyi ni watu wazima na kuna maisha baada ya kusemwa vibaya na kila peji ya udaku. Mlipofika panawataka mwe walezi, sio content ya kila blogger aliyekosa habari aliyotumwa na bosi wake studio. Badilikeni. Mmechagua amani. Hii inamaanisha mpo kwenye stage ya wanaoitika pindi watu matured wanapoitwa mbele. Hongereni tena, na msirudie kuweka pembeni umakini wa mtoto kwa majibizano yasiyomhusu. Simameni hapo. Mmechagua kwa wazazi, mmechagua kwa wakubwa, na mmekuwa wali wangu.